Music Daily.
Nitakukumbuka Mungu kwa fadhili ulonitendea, nitakukumbuka Jehova kwa makuu ulonitendea. Ulinitoa Misri katika nyumba ya utumwa, damu yako ulioimwaga ndiyo iliyonikomboa. Nisipokukumbuka wewe nitakuwa ni mwizi wa fadhila, nisipokukumbuka Bwana nitakuwa ni mwizi wa fadhila. Nitakukumbuka Mungu kwa fadhili ulonitendea, nitakukumbuka Jehova kwa makuu ulonitendea. Ulinitoa Misri katika nyumba ya utumwa, damu yako ulioimwaga ndiyo iliyonikomboa. Nisipokukumbuka wewe nitakuwa ni mwizi wa fadhila, nisipokukumbuka Bwana nitakuwa ni mwizi wa fadhila. Nitakukumbuka, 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 nitakukumbuka. I will remember you, I will remember you, I will remember you, I will remember you.
Kwa majina naitwa Didi Bakridas. Mimi ni kaka yake na Kalumuna. Binafsi naweza nikasema Kalumuna ni mtu mzuri sana, kwani ni mpambanaji. Ni kijana ambaye anajituma sana katika maisha kiukweli, na kwa ujumla unaweza ukaangalia kwamba mpaka sasa hivi anapambana, ameandaa miziki zake mbalimbali, na kwa namna moja ama nyingine anaendelea kushirikisha hata sisi ambao ni ndugu zake, makaka zake, kwa ajili tuweze kumsupport ili aweze kufanikisha lengo lake la kuweza angalau kuingia kwenye tasnia ya usanii. Kwa hiyo Kalumuna kwa ujumla mimi naweza nikasema ni kijana mzuri ambaye ni mpambanaji, cha Mungu, anapenda watu hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi Kalumuna naweza nikamsemea hivyo. Kwangu mimi Kalumuna ninavyomfahamu, kwanza Kalumuna ni mtu ambaye hapendaji uongo, ni mtu ambaye anapenda uwazi na ukweli. Kwangu mimi Kalumuna namchukuliaga hivyo, na siku zote namchukulia kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda mambo yanyooke. Yakinyooka mambo, Kalumuna mgombani. Na kwanza simuona kama ni mtu wa hasira hasira, sijamuona hata siku moja akiwa kwenye hali ya hasira. Na msamtuma anamtania, ndugu yangu vipi, kwani wewe una hasira kweli? Ala hivyo. Kwa hiyo yaani mimi namjua Kalumuna ni mtu ambaye anapenda ukweli na uwazi. Then mkikaa mkanyoosha mambo, amgombani kabisa na Kalumuna. Kwa hiyo Kalumuna yuko hivyo, ni mtu ambaye anapenda ukweli na uwazi siku zote. Bwana, mimi tukio nalokumbuka na naweza kusemea ni tukio moja tu ambapo kama familia yetu ambapo unatuona hapa ndani huwa tunaishi kwa upendo. Katika hilo huwa tunakutana na sherehe mbalimbali. Kuna sherehe za labda ubatizo wa watoto wetu nyumbani, kuna sherehe za kupongezana. Kwa hiyo mimi nakumbuka kuna sherehe moja ilikuwepo sherehe ya mtoto wetu mdogo wa kike anaitwa Linda, ambaye amebeba na mama yake pale. Siku hiyo bwana, tukawa tumepanga kamati zetu hapa ndani. Kwa hiyo yeye akawa ni MC, mimi hapa nikawa ni DJ. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba yani kupitia hivyo mimi sijawahi kufanya DJ hata siku moja, lakini ndugu yangu alihamasisha kwa sababu yeye anapenda kupanda majukwaani akiwa yeye kama mwimbaji, amezoea mambo ya majukwaa. Mimi sijazoea hata siku moja. Kwa hiyo alihamasisha. Muda mwingine mimi kwa sababu nilikuwa na utaalamu tu wa kompyuta, kwa hiyo alihamasisha, nikahamasika. Mwisho wa siku nikajikuta na mimi naweza hata kuingia kwenye ukumbi, nikaweza kuarrange nyimbo, nikapiga nyimbo na tukasherehesha, watu wakafurahi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naweza nikazungumzia kwamba hamasa kubwa ambayo ndugu yangu ameniinspire ni hilo kwamba amenifanya na mimi niweza yani kutoogopa kitu, nikawa jasiri, nikaweza kustay, nikasimama, nikafanya kitu. Kwa hiyo hilo namshukuru sana na nampongeza kwa hilo. Kwangu mimi nafikiri albamu yake ya kwanza aliyoanza kupresent ilikuwa ni Nitakukumbuka. Nilifurahi kwa jambo hilo, na kwa mara ya kwanza nakumbuka I say nilifurahi baada ya kumuona amepambana mpaka amefikia hatua hiyo, hadi alipokuwa anakwenda kutoa ile nyimbo. Nilifurahi sana. By the way, nilimsupport nilichoweza kumsupport na nilimtia maneno ambayo yaliweza kumuendeleza mpaka baadaye ya hapo akaja kuniambia, "Blaza, tayari sasa nina nyimbo nyingine mbili nimeongeza," ambayo nyimbo moja inaitwa Love Jehovah, na kuna nyingine ameifanya ambayo nafikiri tutakuwa na muda mchache sana tutaenda kutambulisha katika uzinduzi wa albamu zake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri kwamba ni mlolongo wa mambo ambayo mimi mwenyewe na yeye pia tumekuwa tukikaa akinieleza kwamba ana hili na mimi naangalia ni wapi ni wapi. Hata hizo nyimbo zake kuna nyimbo nafikiri nishawahi kumwambia kwamba bro, hapa fanya hivi fanya hivi na mwisho wa siku mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo kupitia hilo mimi napenda naweza nikasema napenda, anajituma kijana, na katika hayo akiwa na jambo anatushirikisha kama familia. Hata mimi binafsi hayo akanifollow up akaniambia kwamba nataka hili na najaribu kumpa ushauri ambao mimi nafikiri utakuwa wa kuweza kumboresha na kufika sehemu ambayo yeye anafikiria zaidi. Mimi kikubwa ambacho naweza nikamwambia mdogo wangu ni kwamba niko na wewe bega kwa bega, na nina imani kwamba Mungu ni mwema, atamsaidia na kila analolifikiria yeye litafikika kwa urahisi wepesi, kwa sababu Mungu ni mwema, na mimi nasema kwamba tuko pamoja, na katika kila ambacho yeye anafikiria kwamba ni kigumu, Mungu atamsaidia kitakuwa chepesi. Kwa hiyo tuko pamoja mpaka tarehe hiyo ya uzinduzi wa albamu yake, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Kwa majina naitwa Jumbe wa Kristo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo mimi na Kalumuna ni watu tunaoshirikiana kwa mambo mengi, pia ni watu ambao tunahudumu katika kanisa moja. Kwa hiyo aliona ni vema kunishirikisha kwenye albamu yake. Nikisema nimzungumzie Kalumuna, Kalumuna ni mtu mmoja ambaye mtu pisi sana, ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu ambaye huwa anaongea na kila mtu na sio mtu ambaye wa kuweka kinyongo ndani ya moyo. Yaani ukimzungumzia Kalumuna, yani kama kuna jambo umemkosea au kuna jambo umeongea tofauti kuhusu yeye, yeye lazima tu akufuate, anakuambia ana kwa ana, sio mtu wa kuzunguka kawa na maneno maneno mengi ya pembeni. Yeye anakufuata moja kwa moja na anamaliza kabisa tatizo. Kwa kweli hilo jambo sio jambo dogo, yaani mpaka mtu kukuamini kukuweka katika albamu yake sio jambo dogo, yaani so amazing. Yani alivyoniambia kwanza, ananiambia kwamba nataka na mimi niingie katika albamu yake, ise kidogo ilinipa shida kidogo, maana sio kitu cha kawaida mtu kama Kalumuna kwambie bwana, na mimi nataka nikualike kwenye albamu yangu uhusike. Ase kwanza nilijisikia, yaani si nikwambiaje, nilijisikia vizuri. Amenihamasisha sana sana kwa sababu tunavyofanya huduma ya uimbaji hatufanyi tu kama huduma, pia kama ajira. Pia mimi kwa sababu kwa fikira zangu za mwanzo nilikuwa tu naimba, lakini sikuwa na malengo yoyote. Lakini baada ya kumwona mwenzangu, kumbe katika hii huduma ya kuimba tunaweza tukafanya kitu cha tofauti na tukamtumikia Mungu kiukubwa zaidi. Na unajua watu wengi sana wanajua kuwa huduma ya uimbaji ni huduma tu ya kufanya makanisani, lakini kumbe huduma pia inaweza ikawa ni fursa pia katika kujipatia kipato na vitu kama hivyo. Cha kumshauri ndugu yangu huyu Kalumuna, asikate tamaa, maana si unajua tena katika njia nyingi unazopita kuna watu wanaokatisha tamaa kwamba bwana wewe utaweza bwana, wewe nani bwana, huwezi kufika popote. Kwa hiyo hayo asiangalie sana, aangalie yeye anataka nini, anataka afanye nini na ameplani nini. Na kuhusu hiyo siku ya uzinduzi, mimi nakukaribisha sana, maana haitakuwa ya kawaida, itakuwa so amazing. Kwa hiyo ninawakaribisha sana mje mjionee, muone kijana ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe wote ambao mtakuwa tayari kumsikiliza.
Kwa jina naitwa Priscilla Balinza.
Mimi ni shemeji yake Kalumuna. Kalumuna ni mtoto ambaye ni mzuri sana, mcheshi, mkarimu, na anapenda sana kujichanganya na watu. Then anapenda sana vitu vya Mungu, kuimba nyimbo, kucheza. Kiujumla ni mtu mwenye upendo na anajali, anapenda and nampenda sana Kalumuna kwa jinsi alivyo. Ushauri wangu kwa Kalumuna ni sana sana kumpenda Mungu kwanza, mtangulize Mungu mbele, kwa kuwa Mungu ndio kila kitu, na pia kuwa na upendo kwa watu wote. Yule hasibague mtu kwa kuwa hawezi kujua ambaye atakayemsaidia. Kwa hiyo kila mmoja ajenge naye urafiki. Muda mwingi ni mtu wa kufanya mazoezi, ni mtu wa kupenda kwenye mazoezi, kujifunza kuimba, kumpenda Mungu. Kwa hiyo hii CD naona ile siku itakuwa ni siku nzuri kwangu, hata kwenye familia nzima. Neno la mwisho, tunawashukuru wote ambao wamekuwa pamoja naye kwenye ushirikiano, pia jamii kanisani, wachungaji wote waliompa ushirikiano, tunasema asante, na wasiache kuwa kwamba akashatoa CD wakaachia hapo hapo wakaacha hapo hapo, hamna, waongezee kumpa bidii na kumwombea ili haweze kufika mbali, haweze kufika kwenye matarajio yake tuseme, na Mungu akambariki, azidi kumbariki.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao watufahamiani kwa majina, naitwa Kalumuna Faustine, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa kukuletea album yangu ya kwanza inayoitwa Baraka za Bwana. Ndani ya albamu hii tunazo nyimbo 8 ambazo tumekuandalia na tunategemea kuzileta kwa pamoja tarehe 11 mwezi wa 12, itakuwa siku ya Jumapili, tukiwa katika ukumbi wa TAG pale Kijichi. Ndani ya albamu hii kuna watu ambao nimeshirikiana nao. Kwa mara ya kwanza niliingia studio nikiwa pamoja na ndugu Octavian Joffrey, ambapo tuliimba nyimbo inaitwa Nitakukumbuka.
Nilikwaga gizani, kaniangazia kwa nuru yako. Nilikwaga shimoni, nikauona mkono wako. Nilikosa tumaini mimi, nifariji kwa neno lako. Kukuacha sidhani, milele nitaimba sifa zako wewe.
Na kwa neema ya Mungu tu tuliweza kutengeneza pia video yake ambayo inapatikana YouTube. Ukiandika jina Kalumuna Faustine utakutana na hiyo video pia. Unaweza kaandika tu Nitakukumbuka wakakuletea, kwa sababu ni watu wachache wamefanya kupitia hilo neno. Lakini kwa ajili ya kuendelea kutamatisha albamu yetu, nimewashirikisha watu wengine pia, ambapo nimemshirikisha ndugu mjumbe wa Kristo nyimbo ambayo inaitwa Umenipaka Mafuta. Kwa hiyo utakapopata tu albamu yetu utakutana na hiyo nyimbo, unaweza ukaipata pia sauti ya Bwana Elisha mle ndani. Lakini nimemshirikisha ndugu mwingine anaitwa Grace Taino ambaye tumeimba nyimbo inaitwa Ubarikiwe. Kwa nini unajua ni ngumu sana watu kushirikisha watu ndani ya album, ni ngumu sana. Kwa nini nimeamua kuwashirikisha hawa watu? Cha kwanza nimewaamini, sio kwa sababu tu ni marafiki zangu wa karibu, la asha. Nimeamini kile kilichoko ndani yao kwamba kikikutana na kile kilichoko ndani yangu kinaweza kikawahudumia watu, kinaweza kikaleta baraka kwenye maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo nimemshirikisha mjumbe kwa sababu ninakubali kile ambacho Mungu ameweka ndani yake na uimbaji wake pia, sauti yake naikubali, maadhi yake nayakubali, vile anavyoviimba ninavikubali pia. Nimemshirikisha Grace Taino kwa sababu ni mwimbaji mzuri pia, ni mtu ambaye amekuwa mwalimu wa kwaya mbalimbali. Nilimshirikisha Octavian kwa sababu pia ni mwimbaji mzuri kabisa ambaye toka kipindi hicho, na ninafikiri yeye ndo alikuwa wa kwanza kunivutia mimi kwa mara ya kwanza kuingia studio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja kivingine, tumekuja kwa namna nyingine. Nimekuwa nikifanya praise, nikifundisha kwaya maeneo mbalimbali, lakini nimeona sasa acha nifanye kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa ni cha kwangu nikakipeleka ndani ya jamii, kuliko tu watu wengi tulikuwa tulizoelea kwamba kuimba basi tu ni kanisani tu, lakini tumekuja kuona kuimba pia tunahitaji kwenda mbali zaidi, tuwahudumie watu wengi zaidi, kwa sababu mwimbaji ni mtu ambaye akitoa kitu kinawafikia watu wengi zaidi na kinawahudumia wengi zaidi kuliko hata vile ambavyo mtu anaweza akasenta eneo moja akafanya. Ndio maana tumekuletea hii albamu yetu ya kwanza yenye jumla ya nyimbo 8. Ninaamini kwamba ukiipata, kuna nyimbo yoyote tu kwa vyote vile itakuhudumia na itayagusa maisha yako. Kikubwa tunawakaribisha watu wote, itakapofika tarehe 11 tukutane pamoja pale Kijichi TAG, tufanye uzinduzi wa pamoja, tusapotiane. Tunahitaji watu wa kutusapoti ili twende mbele zaidi, kwa sababu nyimbo zilizo nyingi bado hatujazifanyia video, tunahitaji kuzisponsor tufanye video. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wako viunga hivi vya Kijichi, wako viunga vya Mgeni Nani, wako viunga vya Dar es Salaam, wako viunga vya Pwani, kwa sababu kwenye uzinduzi pia tumealika watu kutoka maeneo ya Pwani. Kwa hiyo yote yule ambaye anawiwa kushiriki pamoja nasi, yumkini ulikuwa ukituona katika mitandao ya kijamii, ukibarikiwa, ukivutiwa na ukitamani hata kutuona, tunakukaribisha siku hiyo uweze kujumuika pamoja nasi. Ninapenda kushukuru watu kadha wa kadha ambao wamehusika katika maisha yangu ya huduma na maisha yangu kwa ujumla kwa kadri ya matendo yao mema kwangu. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru familia yangu ya iliyoko pale kijijini, nikimshukuru mama yangu ambaye amenilea kwa miaka yote. Lakini nipende kushukuru pia kwa familia yangu ya Dar es Salaam ambayo iko chini ya ndugu Renato Sirweyabula. Ni familia ambayo imenilea, imenisomesha, imenifahamisha hapa Dar es Salaam na imenisponsor kwa kila kitu. Lakini nikitoka hapo nipende kumshukuru ndugu yangu producer Keki wa Miujiza ambaye amezalisha hizi kazi. Kiujumla tumetoka mbali tangu mwaka 2019 nilipofahamiana naye, amekuwa mtu mwema na amekuwa akijitoa kwa wingi sana kuliko hata vile ambavyo mimi nimekuwa nikifanya kwake. Lakini nipende kuishukuru kamati ambayo imetuandalia tukio hili zima ikiwa chini ya Pastor Ngobito pamoja na ndugu Renato Rweyabula na wanakamati wote walioko mle ndani, kina Dakwini, Dapendo, Dadebora, kina Jackson, ndugu zangu wale wote ambao wamehusika kwa fedha zao, kwa michango yao ya mawazo katika kuboresha kazi hii. Lakini nilishukuru kanisa langu chini ya Pastor Matias Robert ambaye tangu nilipofika, aliponiona alivutiwa na mimi, amekuwa akiwekeza sana kwangu, amewekeza fedha, amewekeza elimu, amewekeza vitu vingi, ushauri na hekima zake. Kwa hiyo napenda kumshukuru pia. Nilishukuru kanisa letu la EAGT Bethania Church ambao wamekuwa pamoja nasi kwa kila hatua. Kwa kweli ni watu ambao tangu tunaanza hii kazi wamekuwa upande wetu, kila tukifikisha jambo wanajitoa, wanatuchangia, wanatusapoti, wanatupa mawazo, tunapoimba wanajisikia kubarikiwa, wanayakuza na kuyaboresha, wanayapeleka mbali zaidi. Niwashukuru watu wote ambao wamekuwa karibu na mimi, yako makanisa pale Kibiti, yako makanisa pale Pwani, maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya huduma kwa pamoja hapa Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Ninafikiri kwa maneno haya machache ninaweza nikasema kwamba karibuni watu wote, lakini ninatamani hii album ifike Tanzania nzima, cross border, iende mataifa mengine ikawahudumia wale ambao wanajua Kiswahili, kwa sababu na si tu tumeimba Kiswahili, kuna wimbo pia wa Kiingereza. Kwa hiyo ukiona tu, hata kama una ndugu yako yuko Marekani, yuko wapi, unaweza ukashare kwake ila yeye aweze kubarikiwa pamoja nasi, kwa sababu hizi nyimbo pia zitakuwemo ndani ya platform zetu, zitakuwepo YouTube, zitakuwepo Mdundo, zitakuwepo Boomplay na mitandao kadha wa kadha ambayo tutaweza kuifikia kwa wakati huo. Kwa hiyo tutazifikisha tu kwenye platform zote. Kikubwa endelea kufuatilia tu, majina yangu ni yale yale, Kalumuna Faustine, ndivyo ninavyoitwa katika mitandao, sijabadilisha jina, sina AKA. Hiyo ndio AKA yangu na ndio majina yangu ambayo nimepewa na wazazi wangu. Shukrani.